Sasa somo letu bado tungali somo ya mafundisho na mafunuo ya kifungu kile cha kwanza ambacho kilikuwa kifungu cha toba, na somo letu linaenda kwa jina lile lile la Yuaja na Mawingu. Ni sehemu yake ya 4. Next week ndio tunamalizia kifungu kina mafundisho ya Yuaja na Mawingu. Tunaandaa katika kitabu cha Timotheo wa kwanza. Fungue Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza. Samani. First Timothy chapter, let me check. Chapter 3 verse 1 to 5. Timotheo wa kwanza sura ya tatu. Sura ya tatu mstari wake wa kwanza hadi wa 5. Aliyekuwa tayari na asoma, pandisha sauti na kukaza sauti, maana sisi tunaweza tukakusikia walio mitandaoni na wasisikie kabisa. Basi Timotheo wa kwanza, kisha kuwa tayari? Yeah, mtu mmoja atasoma, alafu can you read the Dule? Can you read in English? Chapter 3 verse 1 to 5.
Verse 1 to 5. Finally, our friends, please pray for us. This will help the message about the Lord to spread quickly, and others will respect it just as you do. Pray that we may be kept safe.
Sorry. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili chapter 3 verse 1 to 5. Timotheo wa pili.
Yeah.
Alafu unabadilisha kidogo microphone hivi ili sound ingie. Sema kwanza tuone. Alafu unapandisha sauti.
You can be certain that in the last days there will be some very hard times. People will only love themselves and money. They will be proud, stuck up, rude, and be disobedient to their parents. They will also be ungrateful, godless, heartless, and hateful. Their words will be cruel, and they will have no sense, will have no self-control or pity. These people will hate everything that is good. They will be sneaky, reckless, and puffed up with pride instead of loving God. They will love pleasure, even though they will make a show of being religious. Their religion won't be real. Don't have anything to do with such people.
Mimi nasoma Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wake wa kwanza hadi wa 5, anasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasio wapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakiikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Tunaomba. Asante Yesu Kristo, Mungu wa matendo, Mungu usiyeshindwa, mweza wa yote, takatifu ni wewe. Neno hili naliweka mikononi mwako, nikimkaribisha malaika wa neno atufundishe, na Roho wako Takatifu atufunulie na kutuongoza na kutufungua akili tupate kujua maandiko. Yesu Kristo, tuongoze ipasavyo. Katika jina lako Yesu Kristo nakemea nguvu zote za kishetani, nikiomba wewe utawale hapa na Roho wako Mtakatifu atufundishe. Lolote la giza na lishindwe. Amena.
Sasa mambo ambayo tumetoka kusoma haya yote mafundisho kuanzia sehemu ile ya kwanza, ya pili, ya nne leo na next week ndio sehemu ya tano, yalitokana na mafunuo ya Yesu Kristo kujifunua kwetu kufundisha haya wakati ule tulipokuwa katika kifungo cha toba. Wakati wa kifungo cha toba ndio masomo haya yakaja na lazima afundishwe. Kipindi kifungu hicho kilichopita cha last week pia kulikuja mafunuo ambaye yatafundishwa tukipata wakati. Mungu akituruhusu siku moja tutakuja na kuanza kufundisha masomo jinsi Mungu anataka sisi tuishi. Sasa katika masomo yetu tunazungumzia kuhusu ujio wa Yesu Kristo. Ndio maana somo letu linaenda kwa jina la Yuaja na Mawingu. Yuaja na Mawingu. Na katika Yuaja na Mawingu tunajifunza dalili, vitu vitakavyoanza kuonekana kabla ya kuja kwake Yesu Kristo. Yaani Yesu Kristo alisema before yeye aje lazima kutaanza kwanza dalili ndani ya watu, katika mazingira, katika hali, yani mambo ya jiografia, mambo ya maji, kuua watu, vurugu, mambo mengi ambayo Yesu Kristo aliyasema katika kitabu cha Mathayo 24. Sasa Paulo mtume na yeye akagusia siku za mwisho, akasema kwa kumwambia Timotheo, ambaye sasa sisi ni kama sasa Timotheo tunaambiliwa haya mambo, sisi wa leo tuyasome na tuyashike na tuyaishi. Akasema, lakini ufahamu neno hili Timotheo, Mkristo unamwabudu Yesu Kristo, lakini ufahamu neno hili ya kwamba siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Yaani nyakati za hatari, ama unapofika mahali ambako ni hatari, eneo ukienda banyo tu kuna electricity station yao pale ambao wanafanyia umeme, wanajenga upango wao umeme ule wa chini, alafu kila fence yao pale wanaweka mabango inayosema danger, danger. Yani ile danger inakwambia usiguse zile fence. Unapogusa zile fence kuna wakati unaweza ukapata nini, ukakamatika na umeme kabisa na ukapotesha maisha ama yakaua kiungo fulani katika mwili wako. Kwa hiyo ili watu wawe na tahadhari ya kujua kama pale katika upango wa umeme kuna danger ambao hakuna usalama wa mwanadamu kugusa pale, wakaandika vile mabango yao, danger don't touch, danger don't touch, danger don't touch, danger don't touch. Unaona, wanaambia watu ili watu wajue nikifika pale nisiguse ama nisiegamie upango zile fence, kwa maana nikiegamia nikigusa mimi nakufa. Nyakati za hatari. Paulo naye akatuambia danger ya siku za leo, danger ya siku za mwisho ambazo zitakazoonekana katika watu. Akasema maana ufahamu, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Ni danger tayari, onyo kwa sisi tutakaoishi wakati wa siku za hatari, ya kwamba kuna vitu ambavyo vitajitokeza ambavyo ni vya ajabu. Akaanza kuhesabu kitu cha kwanza, akasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Danger ya kwanza katika siku za mwisho, katika hatari za siku za mwisho, watu wataanza kujipenda wenyewe. Na tunaona jinsi gani watu wanavyojipenda, tunaona jinsi gani watu wanavyojiinua. Anayenunua vazi lake anataka aje kanisani ili alete sambla kanisani, aambie aonekane ni yeye ndiye amefunika, yeye ndiye ameweza, yeye ndiye anapigwa picha ili yeye asifiwe, anatembea ili yeye asifiwe, anavaa ili ambiliwe, umependeza mama, umepaka makeup wapi, umesukwa wapi, umependa. Watu watakuwa watu wenye kuwa na tabia ya kutoweza kupenda wengine. Watakuwa na hali ya kujipenda. Yani mtu hata awe na milioni 20 bado anasema ni zake. Mwingine anaweza kafa na njaa hapo na yeye yuko ni tajiri hapa. Mwingine anaweza akaachwa na umia kafa, ama akaachwa na umia katika barabarani, mwingine akapita siku za mwisho. Mwingine akiinuliwa hapa, huyu hapa anakasirika. Mungu, kwa nini umeinua huyo? Huyo ameinuliwa na Mungu, huyo analaani kwa jina la Mungu.
Huyu ananiinuliwa na Yesu Kristo, huyu analaani kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, kwa nini umeniinua huyu? Nataka mimi ningepata ile, nataka mimi ningepata kile, huyu angestahili. Yaani watu watakuwa mimi, umimi utaonekana katika jamii ya watu wanaoishi siku za mwisho. Umimi wa kusema mimi nionekane sasa, mimi, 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 mimi. Hiyo hadi itakamata sisi. Paulo akasema ni danger hiyo. Ni hatari kwa kanisa, ni hatari kwa anayetaka kwenda mbinguni, asisimame kwa kuishi maisha ya umimi. Mimi ndio naokoka, hata huyu aseme kwa lugha no no, huyu ni shetani. Mimi ndio naokoka, hata huyu akifanya hiki mimi no no. Mungu akasema ni danger, ni hatari inayotujia sisi wanaoishi kwa zama hizi. Tunaishi katika nyakati za mambo Paulo ambaye ameyasoma akasema watakuwa wenye kujipenda. Kila mtu tunaona, kila mtu anajipenda, kila familia inajitenga. Tunayaona kila familia upendo umepunguka kwa familia nyingine. Kila kanisa upendo unafunguka kwa kanisa nyingine. Kila waimbaji wa upendo unapunguka kwa mwimbaji mwingine. Ni mimi. Hata kiwa nafanya unaona hiyo haviko sawa, ni mimi. Ni mimi. Watu watakuwa wenye kujipenda. Ni bora yeye alalie mandagaa, alalie masamaki, alalie nyama zinafurika kuliko kumpatia mwingine anayehumwa, anayelalia maji. Anasema mimi ni mimi. Ndio tabia yetu siku ya leo. Cha pili akasema wenye kupenda fedha, wenye kupenda fedha, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu. Tabia ingine ya watu na dalili za nyakati za mwisho, kupenda pesa kutakuwa katika miongoni mwa watu. Tunaona leo watu kwa sababu ya kupenda pesa, ukiingia online ukaangalia, unaweza ukaona mavideo ya wanawake wanaojiuza, ukaona wanawake wanaofanya mapenzi. Wakati mmoja nilikuwa naangalia video ya Sydney Airport, jinsi watu wanavyopita pale kutoka International Airport kuingia Sydney. Wanaojioji, kuna kipindi ambacho wanaweka pale ambacho na security border security, kama ndio wanaita border security, ambao wanaweka pale International Airport ya Sydney. Kuna mwanamke anatoka Amerika kuja kujiuza wapi? Australia. Alikamatika kwa sababu yeye yuko na visa ya uturisti, lakini ndani ya begi lake kuna makaratasi ya contract, yeye ni sex worker. Akakamatika. Anatoka wapi? Amerika. Yote haya anayafanyia nini? Pesa tu. Katika nyakati za mwisho ndiyo mambo ambayo yatakayoonekana. Watu watakuwa wenye kupenda pesa. Leo kila mtu anakimbilia umaarufu. Umaarufu ule sio kwa sababu asifiwe sifiwe fulani fulani, no, ni kwa sababu aingize kipato. Hakuna mwenye umaarufu ambaye atabakia bakia bila pesa. Hapana, anafanya hivyo kwa sababu apate nini? Apate kipato. Wengine wako tayari kuoa ili watoe wanaoolewa kafara. Wengine wako tayari kuolewa ili watoe waume zao kafara, wapate pesa. Wengine wako tayari kwenda kabisa kwa Lucifer na kuanza kumwabudu shetani na kufungua makanisa ya kishetani ili wapate pesa. Nyakati za mwisho watu watakuwa wenye kupenda pesa, wenye kupenda mali. Wengine wanaenda mbali huko, wakiingia kazini Monday to Sunday hawajitambui tena. Miaka na miaka wanatumika Sunday, wameasi imani, wameasi kanisa, lakini bado wanasema ni Wakristo. Na hao watu tabia yao ingine, Paulo akasema watakuwa watu wenye kujisifu. Unapokuwa na pesa, angalia waliokuwa na pesa, angalia waliokuwa maarufu. Ni kujisifu kila mara, ni mapozi ya kujisifu, ni kuongea kwa kujisifu, ni kuishi maisha ya kudharau wengine wasiokuwa na pesa. Watu watakuwa wenye kujisifu. Nimepata hiki kwa nguvu zangu. Amesahau Mungu. Ametoka Afrika, wakati yuko kambini analilia Mungu. Hey Yesu Kristo, hey Bwana wa majeshi, uko wapi? Tuonekanie. Ona sisi tumechoka na funza. Kufika Australia ni nguvu zangu mimi mwenye akili. Anaanza kujisifu, amesahau Mungu. Na yumo ndani ya kanisa, yumo ndani ya maombi, anaimba na kwaya, anaimba muziki wa Mungu, lakini anajisifu. Vyote anavyofanya anajisifu tu.
Wakati hajakuwa na kitu alilia Kristo nisaidie. Wakati alipopata kitu anasema ni akili yangu, na anadharau wengine. Wewe usingekuja hapa wewe, kwa sababu mimi na akili ndio maana umefika. Ya hali hiyo itakuwa katika siku hizi za mwisho, na kila mtu kujisifu, anaovaa vizuri anajisifu. Dalili za siku za mwisho, maisha tunayoyaishi, tunayoyaona, tunayoyagusa, tunayopapasa. Watu watafanya nini Paulo? Watu watapenda fedha, wenye kujisifu, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao. Siku za mwisho, wenye kujisifu, wenye kupenda pesa, wenye kutukana, wasiopenda wazazi wao. Siku za mwisho hatuyaoni. Kuna fulani hapo kule kambini alikamata mama yake mzazi na kumdhalilisha mama yake mzazi, kumuita ni mchawi, kumfukuza huko na kule, huko na kule. Siku za mwisho, wasiotii wazazi wao. Watoto tunawaona Australia, watoto wamechukua nafasi ya kwanza, wazazi hawana nafasi tena. Ukipiga ana hapa, polisi anakuja, ana akiona hivyo anapata kiburi. Kwa hiyo kumbe ni hivyo, naweza nikasemewa na wengine, anaanza kiburi ndani ya nyumba, ukimwambia fanya hiki mama, wewe hauna mikono, wewe ufanye hiki. Watoto watakuwa hivyo, hawana adabu. Kosati kwa watoto utaendelea hivyo, na wasipofundishwa vizuri wataishi hivyo, na mwisho wa siku wanakutusi, wanakupeleka pabaya kabisa. Maana ukikosa, Biblia inasema ukikosa kumtunza wakwako vizuri, wewe umekana imani, wewe unashindwa na mchawi, wewe unashindwa na siamini. Wewe uliokuwa ndani ya kanisa unaambiwa haya, lea mtoto wako, kama inabidi kumpiga piga, ili siku ya mwisho asifanye nini? Asikupande. Ine, hi baby, can you please stop? Oh, I don't like that. Mtoto mwisho wa siku anakuwa hapa, anakuwa mwenye hana adabu, atakutusi siku atakapojitambua, atakupiga, atakufukuza nyumbani, atakuondoa, toka katika nyumba yangu. Na ni mtoto uliyezaa, kwa sababu ulilea kama yai. Mtoto hapasuki. Piga mtoto fimbo, ila atakapojitambua fimbo, Biblia inasema fimbo inaondoa ujinga wa mtoto. Sio, mama, can you please be cool down, cool down. Oh sweetie. No, no, no. Ukifanya hivyo siku ya mwisho mtoto atakuwa na hii dalili. Sasa nyakati za mwisho watu watakuwa hivyo, wakizani ndio tumefika katika maendeleo, wakizani ndio tumefika katika wakati ambao Mungu sasa anaongea na sisi. Mimi ni mzazi nzuri, sitaki kumpiga mtoto. Unaenda kinyume hata Biblia, maana Biblia inasema piga. Maana fimbo huondoa ujinga wa mtoto. Fimbo inaondoa ujinga wa mtoto. Sasa wenye kutukana, tunaona jinsi Australia wazungu wanavyoongea lugha zao za matusi, sivyo? Hatuzioni. Wanaongea malugha za matusi na mama yake, mama na mtoto wanaongea lugha za matusi. Rafiki na bosi, mfanyakazi na bosi wanaongea pamoja lugha za matusi. Hawajali neno tusi kwao, hawalioni kama ni kitu cha ajabu katika maisha yao. Wanasema matusi kazini, ofisini, barabarani, kwa Facebook, kwenye TikTok, mahali pote watu wanakuwa matusi, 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 matusi. Hii tunasema ni eti ni lugha ya Australia, ni lugha ya Amerika, ni lugha ya Ulaya. No, no, lakini matusi. Na hiyo itakuwa hivyo hivyo hivyo. Wale wasiojitambua watakuwa katika dalili. Nyakati za hatari, nyakati za danger, ambako vitu vyote vichafu vinakuja kupendwa, kuonekana ndiyo usahihi wa mwanadamu. Wakati mtu anaongea matusi anaonekana yeye ndiyo sahihi, anajua kuongea yule jamaa, anajua Kiingereza yule jamaa. Ukiongea vizuri vizuri, umeshazeeka. Lugha gani hiyo? Kuongea gani? Unaona mambo yamekuwa hivyo. Paulo anatupatia nini? Tahadhari. Akatuambia mstari wa 4, wasaliti. Mstari wa wasiotaka kufanya suluhu, yani wasiopenda kuacha mambo yaende hivyo. Wasingiziaji, wanaosema uongo, yani wasiojizuia, wanaripuka kila wakati. Kidogo wanaripuka, wakiambiliwa kitu kidogo wanaripuka, wanajibu huko kile, anakuja kujitambua baadaye, nilisema vibaya, Mungu nisaidie, nisamehe, lakini alisharipuka, hajizuii. Akasema wakali wasiopenda mema, watu wasiopenda mema, nyakati za mwisho. Akasema wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Wapendao anasa kuliko kumpenda nani? Kuliko kumpenda Mungu.
Wakaidi, yani ukishauri mtu asikii. Ukimwambia mtu kuhusu mambo ya mema akubali. Ukimwambia mtu kuhusu mambo ya ufalme wa Mungu anasema a. Lakini ni watu tena ambao wanapenda anasa. Anasa, mambo ya anasa yakija hivi, tunaona sote tunaona. Nenda sokoni hapo Chemside, hapa hapo No Flex, ingia ama sokoni hapa Moroma Down, ingia katika saluni zile za mipodo, uone watu wanajipanga stari hivi, watu wanajaa, watu wanajaa. Nenda eneo ya kusuka nywele Muruka, utakuta wanawake wanajaa, watu wanapenda hivyo. Ukiona eneo kama hizo utawakuta pipi wamejaa. Lakini njoo kanisani watatu wenye kupenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Ukienda katika masherehe utakuta sale yote hii, sherehe hii ni sale ndogo, inakuwa ndogo, wanahamisha huko na kule, watu wamejaa, wengine wako nje hapo, walioalikwa kuna wanaingia wamekuja mapema, wasioalikwa wamekuja nyuma, wako nje hapo, hawaoni chochote kinachoendelea ndani, lakini afadhali waonekane wako katika mlango wa sherehe. Unatoka tulikuwa kwenye harusi ya fulani, tulikuwa kwenye baby shower ya fulani, lakini alikuwa nje hapo, hakuwa ndani, maana hakuwa nafasi ya kukaa. Watu wanapenda vitu kama hivyo, na tunaviona masherehe, kukaa migongo wazi, kukaa migongo wazi, mavazi ya kuonyesha machupi yao, mavazi ya kuonyesha vifua na maziwa ya wanawake, kupenda ma makeup, kupenda marusha beze, kupenda kuvaa masuruali, vitu vyote vya anasa tunaviona. Ndio maisha ya watu wa siku za leo, na yote wanayafanya kwa sababu wanapenda anasa, lakini Mungu hawako, hawampendi kabisa, wanachukia Mungu 100%, 100%. Wanatukana Mungu, lakini kengele ikipigwa asubuhi wanakataa. Wapi kuko wedding anaenda hata kama hajaliko. Wapi kuko sherehe anaenda hata kama hajaitwa. Siku za mwisho zitakuweko na nyakati za hatari, na ndo zakati za hatari yale ambayo mambo yanatokea ya ajabu. Mstari wa 5, tuko katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 5 sasa. Mstari wa 5 akasema, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake katika nguvu zake, au nao ujiepushe nao. Watu wenye mfano wa utauwa. Mfano wa utauwa ni huu: unakuja kanisani ndio, unaimba ndio, unaabudu ndio, lakini unaweka wigi. Unakuja kanisani ndio, unaimba ndio, lakini wewe ni malaya. Unakuja kanisani ndio, unaabudu ndio, lakini wewe ni mbea. Unakuja kanisani ndio, unaabudu ndio, lakini unakuja na mavazi yanayoonyesha makalio yako, mapaja yako yafichi. Unakuja kanisani na unapotoka unatoka labda somewhere huko, unakuja kuingia kwa jirani, kwa rafiki, kwa ndugu, unakuta ni Sunday, wanasema jamani, tumechelewa, jamani, dereva yuko wapi, tuingie katika gari. Wanaingia eti wamechelewa wapi? Kanisani. Lakini kufika kanisani, mhubiri anaweza kuambia makeup ni dhambi, anakataa. Wigi ni dhambi, anakataa. Lakini nyumbani tumechelewa kanisani. Wanakuja na kuonekana kana kwamba ni Wakristo, lakini sio Wakristo. Ndio maana unawakuta wako ndani ya kanisa, lakini hawana tofauti kati ya aliyekuwa ndani ya kanisa na anajiuza baa. Anajiuza baa, anaonyesha mapaja ili apendwe na wanaume. Wewe unakuja kanisani unaonyesha mapaja ili upendwe na wanaume pia. Wengine wanakuja wanacheza miziki. Niliona kama ilikuwa last week katika kanisa moja wapo ya Wakongomani Australia hapa, wanaocheza katika michezo yao, wanawake wanakaa uchi, wengine wanasema ndo injili linaenda hivi, muziki unachezwa, magiti yanapigwa, wanapiga keke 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 keke, huyu anaenda hivi, ni fujo tu kanisani, eti Roho Mtakatifu ametushukia sasa, Roho Mtakatifu. Lakini ni fujo, ni kelele. Wenye mfano watu watakuwa hivi wakizani, sasa tunaabudu, tuingize chorus hii na kucheza hivi, tuvae tunavyotaka na kutembea tunavyotaka, tufanye na kuishi maisha yanavyotaka. Mungu akituambia tuache hivi, tusikubali. Watu wenye mfano wa utauwa, mfano wa Ukristo, mfano wa utakatifu, lakini wakihubiriwa mambo ya utakatifu wanayakataa. Wakihubiriwa mambo ya Mungu wanasema no, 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 no. Mungu hawaja. Hayo ni mafundisho ya zamani. Kwa nini mimi niache suruali? Kwa nini mimi niache kuja na mavazi ya kuonyesha mapaja, mavazi ya kuonyesha tumbo, vitofu wazi? Kwa nini nikose kuweka mahereni kwenye ulimi, mahereni kwenye kitofu, mahereni kwenye sikio? Wanaweka yote haya, lakini Wakisema sisi nasi ni Wakristo. Paulo akasema hao nao jiepushe nao, ndio wasaliti wa imani, ndio watu watakao kuangusha Timotheo. Timotheo ni wewe sasa unaambiliwa habari hii ya kwamba hao nao jiepushe nao, usitende matendo hayo, uwakemee wasipate kuishi katika kanisa, waache matendo hayo yatoke katika kanisa. Sasa angalia mambo ambayo ni ya hatari nyakati za mwisho. Mimi nilizani Paulo ataanza kutuambia nyakati za hatari, ndiyo Russia atakuwa na nyuklia, nyakati za hatari za mwisho Russia atakuwa na nyuklia nyingi, Amerika itakuwa ni doni yenye manyuklia na power na hela nyingi, Australia watu watakimbia huko na kule. Nilizani ni nyakati ya, ni mambo ya hatari ambayo yako katika ulimwengu wa mwisho, si ndivyo? Ukisikia nyuklia itapigwa Brisbane, eh? Sote sisi tutalia hata kama haijapigwa, lakini Russia asema hivi, Australia nitaibomoa tena ndani ya city ya Brisbane, nitaipiga ipasu. Sisi hata tunaanza kuja mambo ya hatari, lakini Mungu anasema hiyo sio ya hatari. Ya hatari kumbe kiburi ni kitu cha hatari machoni pa Mungu. Kupenda pesa kumbe ndio kitu cha hatari kushinda nuclear. Kupenda wanawake na umalaya, kufanywa malaya na huko ndani ya kanisa, kumbe ndiko kitu cha ajabu cha ajabu cha hatari ambacho kimeonekana katika Biblia kushinda kupigwa na nuclear. Kwa nini? Umalaya unakuwa roho, nuclear inakuwa nafsi. Ukifa hapa na unaokoka utaenda mbinguni, na hata kama ni nyuklia imekuwa, lakini ukifa hapa na una Bwana utaenda kuzimu. Hata kama umekufa umefia katika hospitali ya Prince Charles Hospital pale, utakufa na kwenda kuzimu. Kwa hiyo acheni dhambi, acheni dhambi. Haleluya, haleluya Bwana, acheni dhambi, nawaambieni, acheni dhambi. Kanisa siyo eneo ya mtu kujivuna, kanisa siyo eneo ya mtu kujinua, kanisa siyo eneo ya mtu kujisifu. Haleluya, haleluya Bwana. Kanisa siyo eneo ya mtu kujipenda. Pendaneni wanadamu, pendaneni wanadamu, pendaneni. Haleluya. Bwana majeshi asema, sikilizeni, penda rafiki yako, penda ndugu yako, penda adui yako. Haleluya. Penda jirani yako, penda kila unayemwona mbele zako. Haleluya. Kanisa, watu wanakuja kanisani wakizani ni kanisa la watu tu, twende kuimba, twende kucheza, twende kuabudu, twende hivi. Kanisa sio hivyo. Kanisa sio hivyo. Kanisa tunakuja ili sote twende wapi jamani? Twende mbinguni. Ndio maana sisi tunazaa, tunakaa kila siku asubuhi, jioni, kila siku jioni, mchana samani, tunakuja kumtafuta Bwana majeshi. Tunakuja kuimba. Sasa haya yote yana ni mambo ya hatari ambayo sisi kama tunda, sisi kama wanaotarajia ufalme wa mbinguni, tuyaondoe katika maisha yetu. Tusiwe tumo ndani ya kanisa Mungu kumbe hatujui. Tusiwe tumo ndani ya kanisa Yesu Kristo kumbe tukumbuke. Tusiwe tumo ndani ya kanisa huko tunateta, hatupendi, ni wakaidi wa neno, watu wanaopenda anasa kila kunako kwenda anasa. Huko ukikosa hiki unaanza kulia, moyo unaumia. Wanaopenda anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utaua huku akizikana nguvu za imani ni nani? Ukiwa ndani ya kanisa na tabia hizi, mbinguni hauingii. Mbinguni hauingii. Takuwa leta zaka ndio, leta sadaka ndio, lakini tunanunua hiki na kile, mwisho wako mshahara wako wewe mwenyewe unaenda wapi? Kuzimu. Kwa hiyo zaka yako uitendee kazi, maana unapoitendea kazi ni ya kwamba natoa zaka Mungu ili nikuje huko nihakikishe nione nyumba yangu. Hapo utakuwa mtumishi wa Mungu, na siku ya mwisho unaachana hayo yote na mnaingia mbinguni. Lakini mimi najivuna natoa zaka, utatoa zaka ndio, milioni mingapi? 5 kwa siku ndio, leta. Leta sadaka, leta. Lakini ukifa utaenda kuzimu, haya yakiwa ndani yako, Mungu hata kuachilia, hata kuonea huruma kwa ajili ya zaka yako. Kwa hiyo tusijivune kwa sababu ya zaka, tusijivune kwa sababu tunajenga, tusijivune kwa sababu sisi tunahubiri na tunaimba na tumo ndani ya tunda la wokovu. Hapa haijakuwa kibali ya kusema umeanza sasa safari ya kuingia mbinguni. Hetu tunajazwa na Roho Mtakatifu hapa, haijawa kibali. Endelea katika matendo mema. Achana nayo yote, achana kuonekana mbele za Mungu kuwa mfano wa utauwa. Lakini ukionekana wewe unakana nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza sura ya 6.
Wakorintho wa kwanza sura ya 6 anasema hivi, mstari wa 18. First Corinthians chapter 6 verse 18. Anasema hivi: ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa utenda dhambi juu ya mwili wake, juu ya mwili wake mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukimbie nini? Zinaa. Tusiwe ndani ya kanisa tena sisi ndio zinaa inaonekana kwetu. Tusiwe tumo ndani ya kanisa tena sisi ndio wafanya nini? Wafanya umalaya. Wabinti waliolewa na wasiolewa, habari yenu hiyo. Basi tunakwenda katika kitabu cha First Peter. Jadure, can you read please? First Peter chapter 1 verse 15 to 17. Verse 15 to 17.
Always live as God's holy people should, because God is the one who chose you. He is holy. He's holy. That's why the scripture says, I am the holy God, and you must be holy too. You say that God is your father, but God doesn't have favorites. He judges all people by what they do, so you must honor God while you live as strangers on earth.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma mimi. Mwingine asome, kama kuna mwingine aliyekuwa tayari anaweza kusoma huko kwa Kiswahili. Petro wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wake wa 15 hadi 17.
Tunasoma Petro wa kwanza na sura ya kwanza na mstari wa 13 hadi 17. Tunasoma katika jina la Yesu. Kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkitumainia kwa ku
No. Petro wa kwanza.
Yeah.
Waraka wa kwanza wa Petro.
Yeah.
Bali kama yeye aliyewaita. Bado unasoma wewe 15.
15.
Yeah.
Tunaanza Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 15. Bali kama yeye aliyowaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Amen.
Amina. Unaona eh? Aliyetuita ni Mungu. Huyo Petro alikuwa ni mtume. Hata hivi mimi namuita ni mtume wa Yesu Kristo. Utume wake huo utaendelea maana yuko mbinguni kwa Baba. Sasa alitembea na Yesu Kristo. Tunajua Petro jamani. So tunajua babu wa maajabu, si ni Petro huyu? Ndugu yetu, kaka yetu katika imani. Ndio anatuambia mambo haya jinsi sisi tuliyokuwa katika kanisa tupasavyo kuenenda na kuishi kama watu waliokuwa ndani ya kanisa. Akasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kama Mungu aliyekuwa nini? Mtakatifu. Yaani katika kuingia mbinguni, usizani utaingia mbinguni bila huo utakatifu. No, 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 no. Mungu anapoita mtu hivi, tuliitwa sote, mimi niliitwa, tuangaliane jamii, tulishasoma hivi, nilishaitwa na wewe ukaitwa ili uyasikilize haya. Unapoyasikiliza haya uanze kuishi kwa ajili ya haya yaliyoandikwa. Akasema kama vile ni yeye aliyewaita Ni mtakatifu. Iweni nanyi watakatifu katika mwenendo wenu wote. Utakatifu ni nini? Utakatifu ni hali ya kutengwa na dunia. Yaani unakufa kwa dunia, unakufa kwa kuyapenda ya dunia, unakufa kwa kuyatamani ya dunia, unakufa kwa kurudi nyuma ulikotoka, unaanza kuishi maisha yako kwa ajili ya Mungu wako. Wewe hapo umeanza kuwa mtakatifu kwa kudharau ulimwengu na tamaa na uzuri wake wote. Mungu akasema kama kweli tunaitwa na tunaaminia anayetuita Yesu Kristo ni mtakatifu, jamani, katika kanisa tuwe watakatifu. Tusiwe sisi ndio tena wagomvi. Tusiwe sasa tena sisi ndio tunapenda nasa. Tusiwe sisi ndio wenye kuwa na mfano wa utauwa, lakini tukiabiriwa hapa kuwa utakatifu tunayakana yote yaliyo utakatifu. Mungu atakapokuja atasema no, nendeni, nendeni kuzimu, nendeni kuzimu, nendeni kuzimu, nendeni kuzimu, nendeni. Mungu, mbona nilikuwa na sali ndio, lakini uliyashika. No, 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 wewe ulikuwa mfano. Lakini nilitoa zaka na nasema zaka ni nguvu. Ulikuwa mfano. Nilikuwa natoa sadaka na kuimba kwa sauti kubwa, ulikuwa mfano. Kama bali yeye, kama vile yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, asivyopenda umalaya, asivyopenda ngono ya kujiuza. Unapokuwa ndani ya kanisa unajiuza tena kwenye ngono, unajiuza tena kunywa pombe, unapana pombe kwa sababu umeozesha mtoto. Wewe si mtakatifu. Kama aliyewaita alivyo mtakatifu, iweni nanyi watakatifu kama Yesu Kristo alivyo. Mungu wetu sio haruhusu mwanamke kuvaa suruali. Ukiruhusika kuvaa suruali kwa sababu mchungaji amekuvalisha suruali, utavaa ndio, lakini mwisho wa siku Mungu atakuhukumu. Iweni watakatifu kama yeye Yesu Kristo alivyo mtakatifu. Unajisema mimi nimeitwa, lakini nimeitwa kuwa mhubiri, na wewe ni mchungaji, na wewe ni mwanamke, wewe ni bishop, na wewe ni mwanamke. Mungu anasema nakataa katika kitabu chake, na chochote kilichoandikwa katika kitabu kimepingana na hicho. Ukisema umekuja na Mungu amekuita na umekuja na mambo yanayokuja kupinga Biblia, tunasema hujaitwa, wewe ni mfano. Iweni watakatifu. Yesu Kristo anataka sisi tuwe na tunajitakasa. Ndio maana tuko na programu yetu kila wakati, kila siku tujitakase, tuishi maisha ya toba. Hakuna kitu kitakachotuweka sisi karibu na Mungu inayoshinda utakatifu wa toba. Kujiangalia, Mungu, nimewaza wapi katika akili yangu? Nimewaza wapi katika moyo wangu? Nimewaza wapi katika roho, nafsi? Nimekutenda vipi? Unajichunguza, hata kama uvai wigi ungali unazidi tu. Unaweza ukafanya madhambi, unaweza ukawaza vibaya, unaweza ukatembea katika njia zingine ambazo Bwana anahitaji na urudie katika toba. Ukamwambia Bwana, hata kama sivai suruali, lakini katika moyo nilisema vibaya, nataka niwe mtakatifu mbele zako, naomba unitakase. Mungu anapenda mtu wa kujishusha kwa njia ya hiyo, wa kujitambua katika kutoba, wa kujitambua katika kudharau ya dunia, ya kuyaacha na kuyakana dunia na kuiacha dunia huko iendelee na wa dunia huko. Lakini sisi kama tunakuja kanisani, mambo ya dunia yasiwe kwetu tena, yasitamanike katika mioyo yetu. Ndio maana Yesu Petro akasema, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Sio Petro hapo, 17 hiyo samani. Sio Petro hapo. Imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Mungu ndiye mtakatifu. Sasa kama Mungu ni mtakatifu, unadhani atakuja kuchukua kanisa kwa sababu linaimba imba tu? No. Hatakuja kuchukua mwanadamu aliyesimama katika standard hii ya utakatifu, kwa maana yeye ni mtakatifu, anaambatana na kutembea na mtakatifu mwenzake. Katika shamba la Edeni, Adamu alikuwa bado hajafanya dhambi. Mungu alikuja anatembelea Adamu. Mungu anaongea na Adamu. Palikuwa na ushirika. Ghafla tu Adamu kutenda dhambi, tokeni, tokeni. Wakafukuzwa, ushirika ukaisha. Na hivyo hivyo tunaweza tukawa ndani ya kanisa tukawa tena madhambi, lakini ushirika kati ya sisi na kanisa ama kati kanisa na Mungu ikawa alimo, kwa sababu Mungu anapoangalia kanisa aoni utakatifu wake huu, haoni matendo mema kwa waliokuwa ndani ya kanisa. Anaona waliokuwa ndani ya kanisa vurugu, anaona waliokuwa ndani ya kanisa ndio wachawi, anaona waliokuwa ndani ya kanisa ndio wanaoonyesha makalio wazi, maziwa wazi, waliokuwa ndani ya kanisa ndio wanaojiuza, waliokuwa ndani ya kanisa ndio wanaotumia maplastiki, waliokuwa ndani ya kanisa ndio wanaofanya vitu vichafu. Mungu akasema no, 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 sasa tuendani. Iweni matakatifu, hivyo ndivyo ilivyoandika, imeandikwa mtakuwa watakatifu Kwa maana mimi Mungu, sio Petro, mimi Yesu Kristo ni mtakatifu. Hivi ilivyoandikwa 10 na ngapi na 7, akasema na ikiwa 17, na ikiwa mnamwita Baba, Baba Yesu Kristo, Yesu Kristo, ikiwa mnamwita Baba Yesu Kristo, Baba Yesu Kristo, Baba ndani ya kanisa, ndani ya maombi, muangalie hili somo hapa bana. Ikiwa mnamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, samani, pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Mungu akatuambia tufanye nini? Tuenende kwa hofu, tusiwe watu wa kutamani dunia na kuwa msichana kwa sababu umekuwa miaka na 18 unaanza kutamani kuwa na boyfriend. No, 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 haturuhusu hivyo. Na kama utakuwa boyfriend iwe officially kabisa. Hata Yusufu na Maria walikuwa wachumba, lakini hawakufanya mapenzi before ya ndoa. Kwa hiyo unapokuwa katika kanisa la Tunda la Wokovu ufikishe miaka 17, ukianza mambo yasiyofaa, hatutaki hivyo. Ukiwa miaka 18 nimesha nataka kuwa na boyfriend, hatutaki hivyo. Na kama itakuwa hivyo, wazazi wao wanajua boyfriend ki official. Mafuta kanisa lijue boyfriend wako na girlfriend wako ki official. Na utapewa jinsi ya kuishi hadi siku utakavyoishi na kufunga ndoa yenu. Sio kuleta malaya katika kanisa. Ikiwa mnaitwa ya kwamba mnamuita Baba, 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 Mungu, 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 twafa, twafa, twafa. Ikiwa mnamuita Yesu Kristo, akasema nini? Ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu kwa matendo yake. Matendo ya kila mtu atalipwa. Mama utalipwa, wewe utalipwa, mimi nitalipwa. Kama matendo yangu yakiwa ni mazuri, napokea nyumba kwa Mungu wangu. Naenda mbinguni, naambiwa chumba chako iko, eneo yako iko, mtakatifu ingia humo. Ikiwa matendo yangu yameenda kinyume na Bwana, natupwa kabisa na simaku inanivuta ni kuzimu ndani ya moto. Sasa kwa sababu sisi ni wageni katika dunia, haleluya, sisi ni wapitaji, mambo ya dunia yasiwachanganye. Sisi tunapita katika mitaa, unaenda wapi? Unaenda Centerlink, unaenda unapita pita katika mitaa. Mwisho wa siku unaingia katika Centerlink, unapata pesa ulizokwenda kuclaim ku Centerlink, ama unakosa kabisa pesa ulizokwenda kuclaim ku Centerlink, sivyo? Sasa wakati sisi ni wapita pita pita, tuenende kwa hofu, kwa sababu kuna mahali tutaojiwa. Uliishije hapa duniani? Ulitembeaje hadi wewe kufika hapa? Hey, mimi Mungu nilikuwa najiuza. Unatupwa mkono wa kushoto. Nilikuwa nakusifu kwa Mungu anachunguza, ulikuwa sawa mwanangu, ingia ndani ya nyumba ya baba yako. Sisi ni wapitaji, tunaweza tukaona mambo mazuri yanaletwa na dunia. Tunaweza tukaona mambo mazuri yanaletwa na nguvu za giza na mashetani na waabudu shetani. Yanaonekana ni matamu ukiyafanya, lakini yanaonekana ni mazuri ukiyatenda, lakini anapotosha. Hekima ya shetani analeta vizuri mbele, uchafu anaoficha nyuma. Analeta vizuri vionekane vya kufurahisha miili yetu, lakini nyuma kuna nini? Kuna kifo. Yesu Petro akatwambia ninyi, akatwambia mnamwita Baba Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake. Kila mtu kwa kadiri ya matendo, kwa kadiri ya maisha utakayo yaishi hapa duniani. Mungu atakulipa. Kwa kadiri ya uchawi uliokula nyama za watu, Mungu atakulipa. Kwa kadiri ya umalaya, Mungu atakulipa. Kwa kadiri ya kunywa pombe, Mungu atakulipa. Kwa kadiri ya kutusi watu, Mungu atakulipa. Kwa kadiri ya kuiba, Mungu atakulipa. Kwa kadiri ya kuabudu Mungu kwa kweli, Mungu atakulipa. Hana upendeleo ya kusema wewe umekesha katika kuua watu na kula nyama za watu, alafu ingie mbinguni. Anayokesha kumwabudu Mungu na kutafuta Mungu aende kuzimu. Mungu hatafanya hivyo. Hatafanya hivyo, nakwambia. Kwa kadiri ya matendo ya kazi ya kila mtu, hana upendeleo huyu Mungu. Akasema basi enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Sisi ni wapitaji. Sisi ni wapitaji. Nitasoma 18. Mstari wa 18 akaja akamalizia akatuambia, na ninyi samahani, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu Usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani. 19. Bali kwa damu ya thamani ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani Kristo. Ndivyo tulivyokombolewa. Kama kweli tumeitwa na tunaitwa Yesu Kristo, tujue ya kwamba hatujakombolewa kwa pesa za Australia kwenda kutuchukua Afrika. Tumekombolewa na migration ya Australia kutoka katika utumwa wa njaa. Sio hivyo, tuongelee njaa. Na hata kufika hapa ni Mungu tu, ni Yesu Kristo tu. Mlikombolewa si kwa fedha za dhahabu zinazotengenezwa kwa mikono ya mwanadamu, fedha zinazochorwa na kutengenezwa na kufyatuliwa na mashine zilizotengenezwa za mikono ya mwanadamu. Sisi wa Kristo, kanisa halijakombolewa kwa vitu kama hivyo. Kwa nini sasa kama hatujakombolewa na mali, kama hatujakombolewa na dunia kwa ufupi, tupende dunia? Ni lazima sasa tutampenda aliyetukomboa Yesu Kristo, sivyo jamani? Watu wengi le 30 juin, si nilikuwa ni leo eh? Le 30 juin. Ni leo. Ni leo. Kongo hivi wako wanasema wanamwabudu nani? Wanasifu nani? Lumumba. Wanakumbuka alivyofanya hiki na kile, wanafanya madocumentary yake, wanaonyesha alifanya hivi, Lumumba alifanya kile na kile, kwa sababu wanajua kazi aliyoitenda Lumumba katika nchi ya Kongo. Wanaimba ile Debout Congolais, wanaimba leo. Wakiamka tu maserikali wanaimba ile Debout Congolais. Wakomedian wataifanya hivyo, wengine wataimba hivyo, wenye muziki wataimba hivyo, walevi wataimba hivyo, watu wengi Kongo wataimba kwa sababu wanajua ni wimbo wao wa independence. Sasa sisi kama Wakristo kuna astahilie kuabudiwa na kuimbiwa nyimbo za ule ukombozi aliyotuletea, kwa sababu sisi hatujanunuliwa kama hao walio kama Lumumba aliyotufia. Sisi hatujanunuliwa kama wengine wa hero wa Afrika walivyofia. Hao ni wanadamu tu. Hata kama walifia dunia, hata kama walifia nchi, ni wanadamu, hawajafanya chochote cha ajabu. Lakini sisi tumekombolewa kwa damu ya mwana kondoo isiyokuwa ya naila wala waa, yaani Yesu Kristo wa Nazareti, mtakatifu wa watakatifu, ndiye aliyetuita. Petro akasema kama ni huyo ndo tunayemwabudu, kama ni huyo ndo tunayemtumikia, kama ni huyo ndiyo tunayemwabudu na kumwamini, basi katika kuishi kwetu katika dunia tuwe na hofu, kwa sababu anayetuita ni takatifu. Tuenende katika utakatifu, kwa sababu tumenunuliwa kwa damu ya isiyokuwa na waa, isiyokuwa na dhambi, isiyokuwa na ila. Basi tumwabudu aliyetukomboa, kwa kumaanisha tusiwe tumo ndani ya kanisa tena amekamatika uchafu huko, ameanguka katika uongo, alikuwa anasali wapi eneo fulani, amekamatika katika wizi, katika kitu kingine, ameenda huko na kule, amefanya visivyofaa. Sisi tugeuke na kumaanisha. Zamani za ujinga Mungu alikuwa anayaona hivi, kama vile afanye nini, kama vile aone. Lakini sasa Mungu anaita kila kiumbe kilichokuwa hai, mwanadamu, kwa kila taifa, kwa kila rangi na lugha, apate toba, kutubu dhambi. Yaani tujigeuze kwa kutubu dhambi, tuokoke na kumaanisha, na siku ya mwisho tumuone Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukija tu misela misela kama makanisa mengine yanavyofanya misela huko, sisi hatuko katika kutania na wokovu. Kanisa ni eneo ambao ni mbaya kushinda serikali. Kwa nini? Anayekuongoza kama afundishe kweli, anakuua na unafurahi. Ni eneo ambako mtu anaweza akaenda na akafa, na ni eneo mtu anaweza akaenda na akafufuka. Kanisani kuna watu wanauana ndani ya kanisa, unakuwa ndani ya unabii wa uongo, mnakuja tu oh yes, na muziki kucheza cheza, hakuna neno. Subiri siku ya mwisho, ndipo utajua hasira ya mwana kondoo, ya kwamba si Mungu wa kuchezewa chezewa tu, ni Mungu wa kushika neno. Ufunuo, Revelation 22, Ufunuo 22. Revelation chapter 22 verse 12 to 15. Naona hapa mimi nitasoma. I will read. Mimi nitasoma hapa. Akasema hivi, sote tuwe kwenye page tu. Tayari eh? Mimi nitasoma. Akasema, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. 12 tunaishia kwanza 12. Tazama naja upesi, anayosema ni Yesu Kristo, Jesus Christ.
Ndiye anayesema hapa. Tazama jamani, kanisa langu, mimi naja upesi. Ewe mwanadamu unaoishi katika baa, naja upesi. Ewe uliye Kongo, uliye Amerika, uliye Burundi, uliye Rwanda, uliye Australia, uliye katika Tunda la Wokovu, ni kumbusho hii, ni kengele hii. Yesu anapaza kengele ya kwamba ujue anakuja, hata kaa hivyo milele. Naja upesi, upesi, naja haraka, naja hivi karibuni, sitakawia. Nataka nijiandae nakuja, naja upesi. Lakini kuja kwa Yesu Kristo si kuja tu kwa sababu ni mfalme, haja hapa tusifu kama mfalme wa dunia anavyokuwa. Anakuja hapa tusifu sifu, lakini hakuna chochote anatuachia. Hii umekutana na Albanese amekuachia nini? Hii tutafanya sawa leba, tutaendelea sawa, Mungu atusaidie, mtuchague. Ndio hiyo tu, tunakutana marais wa Kongo wanajisifu hivyo tu, mtuchague, lakini hawatuachie chochote. Tunakutana na wa Somalia, tunakutana na wa Tanzania, tunakutana huku, lakini haachi chochote, haachi chochote. Lakini mfalme tunayemwabudu si Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, falme za dunia zote ziko chini yake, tawala za kuzimu, shetani mwanzo wake, yule shetani mwenyewe, na malaika wa mwisho wa shetani wa mwisho na jini ya mwisho zinaserenda mbele za Mungu, zinasarenda mbele ya jina hilo. Sasa huyu anasema tazama, naja upesi. Kanisa mko wapi? Mimi naja upesi, na kuja kwangu sijaja tu kwa sababu ya kuja kuwaambia mimi ndiyo Yesu muniabudu. No, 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 no. Nakuja na ujira. Ujira wangu u mikononi mwangu kumlipa kila mtu sawasawa na kazi ya matendo yake. Kila mtu. Yaani kama utakuwa mfarisare katika kanisa, Mungu atakulipa kwa kazi ya ufarisare katika kanisa. Kama utakuwa mtu wa kuingia katika dunia na kuishi kama unavyotaka, Kristo atakulipa sawa sawa na matendo unayoyatenda. Hautaachiliwa, hata kuonea huruma. Hey, mwanangu, nilikuumba nikakununua kwa damu ya thamani. Hiyo saa no, no, no. Kununuliwa kwa damu ya thamani ni sasa. Wewe ufanyie kazi ule ununuzi aliyotoa Yesu Kristo, ile damu aliyotoa Yesu Kristo, wewe ndio wa kufanya kazi kuitafuta kwa nguvu zako, kwa kuwageuka na kuachana na yote ya dunia. Isipokuwa hivyo, na kuambia ujira uko mikononi mwa Yesu Kristo kumlipa anayeabudu kwa kweli, anayehubiri kwa kweli, anayesali kwa kweli, analipwa kabisa. Na anayekuja kanisani kwa sababu ni siku ya Sunday analipa na yeye. Kila mtu ana mshahara wake katika mikononi ya Yesu Kristo atakapokuja. Mchawi una mshahara, usilie, usihangaike, una mshahara, lakini mshahara wako ni kuzimu. Mbeya mwongo usipendea wengine mema, uko na mshahara na umo ndani ya kanisa, mshahara unakuja, usilie, lakini mwisho kuzimu inakusubiri. Ila wale walioshika neno, waliotembea na Kristo na kuliogopa jina lake, walioishi maisha matakatifu, waliomwabudu Kristo na kuona Yesu Kristo ndiye Bwana wa mabwana, Yesu Kristo ndiye Baba wa mababa, Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme, wana mshahara. Hao wataingia mbinguni. Hao watafanya nini? Wataingia mbinguni. Soma mstari wa 13. Tushike mstari wa 13 sote. Tayari eh? Verse 13 dadule. Mstari wa 13. Mstari wa 13 nasoma mimi hapa tena. Akasema, mimi ni mwanzo. Naanza tena. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Yesu anajitambulisha. Hakuna mwingine atakayekuja. Ni mimi. Hata kama ukiabudu bikira, lakini ujue unaenda kinyume. Ukiabudu unapenda pesa, unaenda kinyume. Unapenda dunia, unaenda kinyume. Hakuna mwingine atakayeweza kuleta mshahara. Hakuna mwingine atakayeweza, aliyekuweko na atakayekuwepo na aliyekuweko leo na atakayekuweko baadaye. Hayuko. Yote yanapita. Lakini Kristo anakuja na mshahara akituambia yeye ni mwanzo, Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Ni wewe wa kuchagua. Utaabudu huyu miungu ya dunia ama utaabudu Mungu anayeongea? Aliye na mkono Mungu wetu anagusa. Aliye na mkono Mungu wetu anaona, anaongea, na tunataka kusoma maneno yake. Kama utafuata mambo ya dunia yasiyoongea, yanaumbwa miungu, yanatengenezwa kwa mawe, yanawekewa mapua na masikio, hayanusi, hayasikii, hayaoni, hayana miguu, hayatembei, hayana mikono, hayagusi. Au ukaishi kuabudu hiyo, Mungu anasema lakini mimi ni mwanzo na tena mimi ni mwisho. Mimi ni Alfa, tena mimi ni Omega. Mimi ni wa kwanza Na tena mimi ni wa mwisho. 14 akasema, 14 akasema, heri wazifuao nguo zao. Heri wafanyao nini? Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango. Kwa milango yake, na kuendea mti huo kwa milango. Heri wazifuao mti huo, wazifuao mavazi yao, wapate amri ya kuingia mji kwa kupitia mlango. Sasa tuangalie sasa. Biblia inasema Yesu Kristo ndiye mlango, sivyo eh? Yaani yeye ni mlango wa mbinguni. Hautapita popote bila kuingia katika mlango ambao unaoitwa Yesu Kristo. Ndio Biblia inayotuambia. Sasa wale watakaoweza kuishi kwa toba ndio watakaoweza kupewa amri, watakaopokea neno, watakaopokea kibali cha kuweza kuwakaribisha kuingia pale ambako Yesu Kristo ambaye ni mlango. Hautaingia, utaingia Yerusalemu mpya, unaenda kuingia, utapita kwa Yesu Kristo ndiye atakapoingiza. Hautaingia mbinguni, nataka niingie mbinguni. Yesu Kristo ndiyo kila kitu. Sasa ili umuone Kristo, ila kupatie kibali, ila kupatie amri ya kuingia mbinguni, Kristo anakuambia fua mavazi, yani toba. Jitakase mama, jitakase dada. Tubu maisha. Kwa wakati wengine maisha ya dunia yana shida, yana magomo, yana mambo yanakuja kuchanganya kichwa. Lakini unapotulia, ambia Mungu, nimekosa, nisamehe. Na mimi nikosaje hata kama nasali. Usijihesabia haki kwa sababu unakuja kusali. Hatuna haki, sote ni wakosaji. Wakati tunapojiona sisi ndio wa kweli sana, ndio wakati tunaanza kuanguka sana. Wakati tunapoona sisi hatufai mbele za Mungu, ndio wakati tunazidi kutafuta uso wa Bwana. Kwa hiyo wakati unaposhiba ndio wakati unapoacha kula, sivyo eh? Ukisema nakula nakula, unapikiwa ugali na nyama, unakula unakula, unashiba, utaendelea kula tena. Utasema naona acha kula. Lakini utakapojiona wewe una njaa, utasema nipatie kingine, nipatie kingine. Ndivyo tulivyo na sisi wakati katika wokovu, wakati tunapotosheka kwa kujiona sisi sasa tumeokoka, tunanena kwa lugha, tunajazwa Roho Mtakatifu, tunaingia katika tunda la wokovu, tuko hivi, ni wakati tunashuka kiroho. Wakati tunapojiona wale hawaokoki, sisi tunaokoka, ndio wakati tunashuka kiroho. Lakini wakati tunapoona sisi na sisi tu watenda dhambi, tunahitaji neema na nguvu za Yesu Kristo za kutuwezesha kuingia hapa. Bwana Yesu tusamehe. Tuanze kutubu dhambi. Unatubu dhambi na unasamehe. Nasamehe ndugu, unasamehe rafiki, nasamehe jirani, tunasameheana ndani ya kanisa. Tunapendana, tunatembea katika hivyo. Mungu atakapokuja tukiwa na maisha hayo, Kristo atakapokuja na ujira, ujira wake atatupatia ni amri ya kuweza kuingia katika mji ule, katika kuendea mti wa uzima. Mti wa uzima ulikuwa katika shamba la Eden. Sote tunajua. Mungu akasema, sasa nimeutoa huu mti wa uzima kutoka mwisho wa Biblia na uweka mwanzo wa Biblia. Na mwanzo wa Biblia na uweka mwisho wa Biblia. Kwa sababu sasa kila mtu apigie mbio kuendea huo mti sasa. Leo sasa tuangalie kurudi nyuma huko kwa mwanzo. Sasa tunaenda katika mbele kuangalia Wakorinto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa Kolosai, wa Tesalonike, Petro wa kwanza, Petro hadi Ufunuo. Tunakuta katika kumbe kuna mti wa uzima hapa, ambako kuendea katika mti wa uzima tunahitaji kuwa watakatifu. Tunahitaji kufua mavazi yetu. Tunahitaji kufua mavazi yetu. Tunahitaji kufua, yani kutubu dhambi zetu kila wakati na kila siku na kila jioni. Yaani ukiona mimi hivi siko sawa, tubu. Mwambie Mungu nimeenda kinyume. Mwambie Mungu nimsamehe. Nimewaza, nimekasirika, na achia hayo yote. Na wasamehe ndugu, na wasamehe rafiki, na wasamehe walionikwaza, na wasamehe. Mimi nataka nibaki huru na Yesu, na Yesu wangu. Atakapokuja nipate amri ya kuendea ule mti wa uzima na niweze kuingia katika mji Yerusalemu mpya kwa kupitia milango. Wakati tunasoma Mekolo Primaire kule kulikuwa system ambayo unasema unaingia, ulipanda kwa kupitia milango ama umepanda kwa kuingia katika dirisha. Wote walioingia katika dirisha walionekana ni wezi, hawakupata, sivyo eh? Na wale walioingia katika milango walionekana ndiyo waliokuwa na akili, wakiingia Katika wakitimiza vigezo vya kuingia somo darasa la juu. Sasa na sisi ili tueneze vigezo vya kuingia katika mji huo wa Yerusalemu mpya mbinguni, tunahitaji kufua mavazi yetu. Tunahitaji kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo. Na kujiandaa ni toba na kudharau dunia. Na kujiandaa ni kuishi kwa kuvumilia yote yanayotupata, bali tumwendee Kristo aliye Bwana wetu. Mstari wa 14 na verse yetu ya mwisho akasema, huko nje, 15 samani, huko nje wako mbwa, wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kufanya. Hawa wa kuingia kwa kupitia mlango. Hawa wameachwa nje huko, watenda maovu, waongo, wamalaya, waabudu sanamu, wazinzi, wachawi, mbwa. Mbwa hapo anamaanisha watu wote wa mioyo mibaya, wa tabia mbaya, wasiopenda wakwao, wenye majivuno, wapendao wanasa kuliko kumpenda Mungu. Ni mbwa, ni wanyama. Mbwa, mnyama mkali, mnyama mbaya, anawakilisha tabia mbaya kwa mwanadamu. Wawasharati anaweza kawa mbwa pia. Sasa hawa wakuingia wataingia mbinguni, hawa wako nje. Na Yesu anaposema nje, aseme hapo tu utakuwa na enjoy enjoy. Kuzimu unateseka. Kama unikosa kuingia katika Yerusalemu mpya, unakosa kuingia kwa Kristo, unadhani atakuacha ucheze cheze ndombolo ya solo hapa duniani. He, tuende kulia na kushoto, ulale huyu na huyu, ufanye mapenzi huyu na huyu, udharau huyu na ule. Hatakupa ujira, utaenda kuzimu. Ndio mshahara wa dhambi. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kila atendaye dhambi anakufa. Ataenda kuzimu na ataishi kuzimu na atalia kuzimu, hata kama atubu dhambi zake zote kuzimu hazitamkomboa. Lakini wakati wa kukombolewa katika toba yetu ni leo, ambako Bwana anataka sisi tutubu dhambi na tupate amri ya kuendea mji wa uzima na hata hivyo kuingia mji katika kupitia milango yake. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho.